Holy Spirit activate. Holy Spirit activate. Okay. Welcome to Lizzo Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. I really love my name. Nahisi ni mara yangu ya pili kusema. I do really like my name. And please, if you want to call me by the full name, please say Elizabeth, not Elizabeth. Yeah. So, today's video ni nakuuliza swali. I'm posing a question. Posing a question. Why are you doing what you're doing and why are you not doing what you want to do? Kwa nini unafanya unachokifanya na kwa nini haufanyi unachotaka kukifanya? So, nitaanza na story. Growing up, I was really scared kuvaa rings. And today I've nina ring hapa. Anyway, so kwa sababu ulikuwa ukienda kwenye zile, mfano kuna zile huduma sijui sehemu za maombi ya maombezi, watu wanasema tunakuvua ring, tunakutoa hiyo pete, pete sijui ya nani and stuff. So na tulikuwa tunasikia a lot of stories, watu wanasema like mtu alipewa zawadi ya pete na mtu labda rafiki au nini, lakini you don't know huyo mtu alisema nini. So kind kama kwenye hizo pete zilikuwa zina manuizi and stuff. I'm not saying kwa sababu nimevaa you should. No, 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 no. Kwa nini unafanya unachokifanya? So mimi kweli nilikuwa naogopa. Hata nilikuwa nikimwona mtu amevaa pete naona kama no, you're not supposed to wear ring, you're not married or you're not engaged, why are you wearing a ring? Nikatoa. So mimi nilikuwa naogopa kuvaa ring. Hata iwe ring nitakwambia tu ni mapambo, but no, no. As long as it's a ring nilikuwa sivai. Kwa hiyo nikawa nimeenda hivyo. Nilipofika nakaribia NECTA, ilikuwa ni 2017. Oh, I'm old. Nilisoma kitabu kinaitwa Purity. Kile kitabu is what about it is what ilikuwa ni kuhusu mahusiano, that journey staying pure kwenye kipindi cha mahusiano, kwenye kipindi cha usingo mpaka unaingia kwenye marriage. So kwenye kile kitabu of course ni kizuri, if you get time nitaweza nitakuandikia what the book is, unaweza kukitafuta. Kuna kitu kimoja yani kama ni mtu alikifanya so ikawa recommended, like mtu alikuwa ametaka kuwa pure for herself, I don't know if it was him or her, but huyo mtu alitaka kuwa pure kwa ajili yake na kwa ajili ya Mungu, you know? So akatafuta ring ambayo aliita Covenant, no, Purity Covenant ring, something like that kama sijakosea. Ile idea nikaipenda, like I want to remind myself that Liz, stay pure for yourself and for God. So I said I'll buy a ring. Hiyo ni 2017, you can imagine. 5 years sikuwahi kununua ring. Kila nikitaka kununua I feel like, bwana, why should I? No, I shouldn't buy a ring. Kila nikitaka kununua ring nasema no, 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 I shouldn't buy a ring. Sasa kama two weeks ago ile idea ikawa inanirudia tena. No, no, kwa sababu I wrote somewhere kwamba nataka kununua ring. Na nilikuwa ninasoma notebook zangu za zamani. No, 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 I promised myself like nitabuy a ring. And for what reason? Ni kwa sababu just I want to remind myself kwamba I want to stay pure. Na kwamba hata nisipokuwa na hii pete, it doesn't mean like I won't be pure. No, I just love the idea of wearing a ring. Sasa nikaenda kwenye duka moja, sikuzipata. Nikaenda kwenye duka, naamini jana tu, it was randomly, I was going to buy other things and yet nikaona zinauzwa pete. I was like, huh, hizo ni pete? Yule dada akaniambia, hey. Nikasema, huh, can I see them? She said yes. And I said, huh, kumbe zina namba. But I didn't know kama waga zina namba. So nikajua zina namba. Nikaanza kutry kuvaa, I mean kujaribisha ring, nikapata. So nikatoka kwenye lile duka, nikaenda sehemu, nikakutana na mtu ambaye namfahamu, akashtuka, why are you wearing ring? Wewe, do you know the meaning? And I said, nimetaka tu. Wewe, pete zina manuizi? And I said, yes. Sitaka kumwambia the reason why I wear, lakini nikamwambia tu I want. And so my question again to you is, kwa nini unafanya unachokifanya and kwa nini hufanyi ambacho unataka kufanya? One of the reason according to my story ni Fear sometimes inaweza ikawa ni trauma ya fear ya hofu inayotokana na taarifa ulizopokea, like wewe kuvaa ring inaweza kukuletea laana, hata watu hawatakuoa kwa sababu tu you're wearing a ring. Kweli kuna these ideas. So that was me according to the information I have. So wewe kwa nini unafanya unachokifanya au kwa nini hufanyi ambacho unakifanya? Kama ni taarifa, are you sure those taarifa ni za ukweli? Umeweza kutafuta the meaning? Kwa mfano mimi nilivyoambiwa, kwa sababu really I didn't know the meaning of wearing pete kwenye hii kidole, kwa sababu to this day I'm not comfortable wearing a ring kwenye hichi kidole. So nikaamua kuvaa kwenye index finger. If you don't know vidole hivi kwa Kiingereza, hii ni pink finger, ring finger, middle finger, index finger, thumb finger. The meaning of wearing a ring kwenye hichi kidole ni confidence, self-esteem and quality of leadership. So nikijiona I'm really confident in who I am. I'm really confident. Yes. And self-esteem, I really love myself, respect myself, appreciate myself, and believe in myself. And good leadership, yes, I am a leader. So it's obvious, it's me. I'm wearing me. No. Yeah. Kwa hiyo, kwa sababu na pengine yule mtu naye angenijaza kwamba ukivaa hivyo unamaanisha labda sijui maana gani, ningekuwa terrified na pengine ningeitoa, lakini I had to find the true informations. So kwenye kitu ambacho wewe haukifanyi au unakifanya, do you have right informations? That is first. And why are you wearing? What is the reason? Unafanya unachokifanya kwa sababu gani? Kwa sababu ya ipi? Okay, other people wanavaa kwa sababu ya urembo, but I'm not wearing kwa sababu ya urembo. Okay, kweli nitapendeza, lakini okay, kupendeza kwenye hichi kidole, it's not my first idea. My first idea is, yo, it's a mark here. So why are you doing what you're doing? Na kwa nini haufanyi unachotaka kukifanya? Is it because of other people or others, I mean, nini society inavyosema nitakiwa kuwa? Okay, mwingine leo hii uko gym ni because unaambiwa usipofanya mazoezi hautakuwa na shape ya kuvutia. So wewe unaenda gym sio kwa sababu upate afya or what, lakini you are there simply because you want to appear beautiful. So wewe kuonekana kwako beautiful ni kwa sababu ya the world standards of beauty. Mwingine leo hii unavaa unavyovaa, unatembea unavyotembea simply because you want to watu watukuone kwa namna fulani. Okay, inawezekana ikawa it's fine with you, but kwa nini unafanya unachokifanya? I repeat this sentence again kwa sababu nimeisema over and over and over and I'm saying it again. If you're living for people's acceptance, you will die by their rejection. Ukiishi ili ukubaliwe na watu wengine, hao watu will be the first people to say, nah, you can do it. Yaani kama kukucrush wewe. So just live your life, be free, and ukiwa unajua kabisa I'm doing the right thing. Usijipe gubichwa kwa kusema I do what I want, afu unafanya vitu vya ovyo, kwa sababu tuko kwenye hii dunia ambayo tunaambiwa what matters is kile kinachokupa furaha. I'm telling you, kuna those things ambavyo today leo vinaweza vikakufanya ujione you are happy and deep down you're not. I mean, baada ya muda fulani you're not happy with those things ambazo vifanya. For example, kuna those people ambao wameweka tattoo kwenye their bodies. Siko na shida na mtu kuweka kwenye tattoo, but kwa nini aliweka tattoo? Maybe ni ili ionekane niko gain, au others are like, huh. Yaani ni kama mtu fulani hivi, mimi niko ni mtu fulani, nakuwa na idea fulani. After years mtu anasema no, I regret having this tattoo. I repeat again, kwa nini unafanya unachokifanya na kwa nini hufanyi unachotaka kukifanya? Another thing is hii nishaisema, fear of people. Please usiwe na hofu ya watu. Na kitu kingine, the fear tuseme of cause and impact, or nini kita happen mbele. Leo hii of course hata mimi sometimes I'm not doing the things I want to do because I'm fear. I mean, I'm fearful. Naogopa. Na it's true. Why? Kwa sababu kuna, okay, pengine you want to do a business and you're scared because wow, maybe I don't have good traits of, I mean, doing business, ama what if nikifanya biashara na ikafeli. Failure is, I can say, It's something ambayo huwezi ukaicontrol 100%. Kuna some utaweza kufanikisha kuto fail, lakini kuna sometimes ni vitu ambavyo vinakuja out of your control, so will happen. And one of the things ambavyo nasemaga, mimi napenda kujihangaisha na vitu ambavyo they are within my power. Vitu ambavyo haviko within my power, I let them go. For example, maybe I'm black and mimi, okay, mi ni mweusi and maybe nina forehead. Okay, I'm sorry, but this is a good example. Yeah, let's say nina komwe, right? Leo hii mtu utakuwa hauko comfortable kwa vile ulivyo kwa sababu ya komwe lako. Okay, huwezi kuchange your komwe seti, kwa sababu hukujiumba, ila umeumbwa kuwa hivyo. So just be grateful and kama ni kitu ambacho unaweza ukakicontrol, let's say una nywele mbaya, okay, unaweza ukafanya things, unaweza ukaangalia watu wengine ambao wamekuza nywele zao nzuri and nini na nini, wamefanyaje, ushauri wa nini. That is it, hichi kitu kiko within your power, lakini changing a forehead huko na power nayo, right? So be grateful. Itakuwa ni absurd leo iwe kukaa chini na kuanza kulia, oh, kwa nini wazazi wangu nilizaliwa kwa wazazi, kwa nini nimezaliwa Tanzania? Ha? Oh. Huwezi ukacontrol kutozaliwa wapi, kwa sababu by the way you didn't choose. So vitu ambavyo viko within your power unaweza ukafanya, vitu ambavyo haviko within your power, yo, mwachie Mungu, acha viende, and life goes on. So again and again, I'm comfortable with my ring and I'm happy that nimeweza kukifanya hiki, and I believe to you the same. Ukitaka kufanya kitu unachotaka kukifanya, utakuwa happy and utafurahi and utakuwa satisfied and utakuwa fulfilled. So my dear, again, kwa nini unafanya unachokifanya na kwa nini haufanyi unachokifanya, unachotaka kukifanya? Okay, the last thing. Kwa sababu hiki nimekutana na lots of people. Kuna those people ambao wanakuwa na idea in their heads like nataka kufanya videos, either ni YouTube, TikTok, Instagram, video fulani hivi ambazo unaona kama I just want to do this. Ama wengine ni acting, wengine ni singing, ila anything ambayo ina involve kuwa behind the camera ama kuwa seen kwenye screen za watu wengine. Mtu unakuta unaogopa. Why are you afraid? Mtu atasema hey, mimi najiona kama siwezi, lakini in your head you know you can. Au mtu anasema amna, sitovutia watu kama a certain person ambaye anavutia watu. For example, mimi YouTube, I do see a lot of people ambao wana influence kubwa, wanafanya video zao. Sometimes mtu unaweza ukashawishika like, oh, I can do like him or her, naweza nikaongea wanavyoongea, nikatoa matopic kama wanaotoa, ama nikafanya anything like they do. But wewe sio wao, viatu vyako sio vyao. You can't speak, unaweza ukaimitate, lakini kwa nini uishi kuwa copy ya mtu mwingine usiishi maisha yako? So please don't be scared. Kuna watu wananiambiaga, hey, you are confident kuongea. Of course I am, but it takes a lot of energy because sometimes you don't know who is listening and who is not. And huna uko na uhakika kama sometimes those people are truly appreciating what you're doing. Lakini as long as you know unafanya kitu sahihi and that is who you are, please do it with confidence, with boldness. And unafanya with kuwa na ile tuseme nini, ujiamini, kuwa na imani kwamba I'm doing it ili nifike mbali. And if you're doing things again, don't do for people, don't do for likes and nini. Ni vizuri watu wakawa na watch your videos kwa sababu you want to grow, but hawa watu sio the reason why you're doing what you're doing. Watu wengi ambao wanatoboa hata kwenye hii vitu vya social media au nini, ni watu ambao hawafikiriagi kuimpress watu, ila wanafanya tu vile wanavyotaka kuvifanya, like what I'm doing over here. So thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Have a nice time. Till another day, I'll have my ring. Bye.